Tumekuja na tuzo hii ya GS1 Tanzania ya kutimiza miaka 15 ambao tumetambuliwa na GS1 General Assembly, ambao ni mikutano ya kimataifa inakusanya nchi zaidi ya 114 katika kila conference. Mikutano hiyo inakuwa attended na upande wa virtual pamoja na physical. Lakini mahususi mkutano huu unakuwa ni wenye viti wa bodi na ma-CEO wa kila nchi. Kwa hiyo tulikuwa nchi mbalimbali kutokea Marekani, Uchina, Poland yenyewe, Mexico, Latin America yote, Southern Sahara, na sisi wa Tanzania pamoja na Wakenya wenzetu, North Africa. Ziko regions mbalimbali katika huu mfumo, kwa hiyo zinatambulika kama kwa mabara. Sisi kwetu ni MEMA ambayo inatambulisha wa bara la Asia pamoja na Uarabuni pamoja na Waafrika. Na kwa kweli ilikuwa ni heshima kubwa kupewa sambamba tuzo hii pamoja na Marekani ambao wanatimiza miaka 55 katika mfumo huu. Wachina wanatimiza miaka 35 katika mfumo huu. Tanzania tumetimiza miaka 15, tujipongeze, tumepiga hatua kubwa sana. Hatujaachwa nyuma. Lakini nakumbuka wakati wa kuanzisha taasisi hii ilikuwa ni juhudi za serikali kuona kwa nini bidhaa za Tanzania haziuzwi katika masupermarket. Waka research kupitia taasisi yetu tanzu ya TIRDO, wakaungana na Tanzania Private Sector Foundation kipindi hicho nikifanya kazi kama afisa miradi. Tukatengeneza kamati ya kitaifa kujua namna gani mfumo huu utakuja. Nimebahatika katika safari zote hizo kuhusika, toka kupata wazo, kuanzisha mpaka kusimamia chombo. Kwa hiyo miaka 15 mimi mwenyewe namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan Dokta, pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara kwa namna ambavyo chombo hichi wameamua kukipa nguvu. Katika safari hii ilikuwa tuambatane na naibu katibu mkuu kaka yangu Aristide Mbwasi. Kwa bahati mbaya tarehe inagongana na siku ya budget, kwa hiyo ikabidi abaki kwenye masuala ya budget na sisi twende tutengeneze huu mguu mwingine wa kwenda Poland. Ilikuwa ni safari nzuri sana. Ubalozi wa Tanzania nchini Ujerumani ambao unasimamia karibia nchi 8 za Ulaya walikuja Poland kwa ajili ya kututia joto. Kwa hiyo waliingia katika mikutano hii kama washiriki, wakaona mambo ambavyo ni makubwa na wameahidi kupitia mifumo ya kiserikali kuendelea kuwasilisha wazo hili kwa mabalozi wengine ili iwe rahisi. Bidhaa za Tanzania zinahitaji masoko. Ni marketing, branding na packaging ndio tunauza nje. GS1 ipo kazini na sasa hivi tumeongezewa nguvu. Kama tumechechemea kwa miaka 15, miaka 15 ijayo sisi tunaenda dunia nzima, tutapeleka bidhaa za Tanzania kila mahali. Pia nimshukuru Mwenyezi Mungu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa nafasi yangu ya C.E.O wa GS1 Tanzania na kiu yangu ya kujenga ujasiriamali. Rais kaniongezea nguvu kunipa ubunge uteule wa East Africa. Kwa hiyo unaweza kuona mnyororo wa thamani utakavyoenda kuongezeka. Ndio wategemee mafunzo ya kimkakati. Sasa hivi tunakwenda kwenye soko linaloitwa e-commerce. E-commerce na counterfeited. Ili nijue kama bidhaa hii ninayoinunua kwenye e-commerce ni ya ukweli, lazima iwe na GTIN ya GS1 Tanzania. Ndio salamu tuliokuja nayo. Kwa hiyo ile nambari ya barcode unayopewa ni kitambulisho cha kwamba bidhaa yako sio fake. Tutaendelea kuungana na partners wengine, lakini kuhakikisha kwamba GTIN inaingia katika masuala ya QR code inazotambuliwa na mfumo wa global. Kwa hiyo tuwashukuru sana serikali pamoja na wadau mbalimbali na nyie kuja kutupokea, lakini taarifa rasmi tutaitoa kwa maandishi na tutafanya press conference maalum kwa ajili ya jambo hili. Nashukuru sana. Lakini iliambatana kwayo na mwakilishi wa bodi wa GS1 Tanzania, ndugu yangu kakaangu Ali Sechonge, wanamjua sana, anatoka kiwanda cha Tanga Fresh, lakini pia ni mzee wa mpira, kwa hiyo anaweza kujieleza mwenyewe. Karibu sana.